Kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilikumbwa na mabishano makali ya maneno kati ya Urusi kwa upande mmoja, ambayo inashikilia urais wa zamu baraza hilo, na kwa upande mwingine mataifa ya Magharibi juu ya kadhia ya uvamizi wa Moscow dhidi ya Ukraine. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuwa chombo hicho kikuu duniani kinakabiliwa na mgawanyiko unaoihatarisha dunia nzima. Mohamed Khelef na taarifa zaidi.
Akiongoza kikao kilichokusudiwa kwa mdahalo juu ya nafasi ya Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa katika ulimwengu wa sasa uliogawanyika, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliyatuhumu waziwazi mataifa ya Magharibi kwa kuitenga nchi yake na kusaka njia za kuidhibiti China. Mahsusi kabisa, Lavrov alilaumu Marekani kwa kutanguliza mbele maslahi yake pekee kwenye eneo la bahari ya China Kusini na pia muungano wa kijeshi wa NATO kwa kupanga kuihujumu Urusi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi alionya kwamba nchi yake haitaruhusu tena kuchezewa maslahi yake kwa kuyatumia mataifa ya jirani na kuapa kwamba wataendelea na operesheni yao ya kijeshi dhidi ya Ukraine hadi malengo ya Moscow yaweze kutimizwa.
Россия четко объяснила задачи, которые она преследует.
Urusi imeweka wazi malengo inayoyataka katika operesheni yake maalum ya kijeshi: kufyeka vitisho vya usalama wetu vilivyopandikizwa na NATO kwenye mipaka yetu kwa miaka kadhaa sasa, kuwalinda watu walionyimwa haki zilizotangazwa kwa matamko ya kimataifa, kuwalinda dhidi ya kitisho cha kuangamizwa na kufukuzwa kwenye ardhi ya wazee wao ambacho kimewekwa wazi na utawala wa Kiev. Tumesema kwa nini na nani tunapigana naye.
Hata hivyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, aliyekuwa amekaa kando tu ya Lavrov, alimwambia waziwazi mwakilishi wa ngazi za juu wa Urusi kwamba kwa kuivamia Ukraine, Moscow imefanya dunia ikabiliwe sasa na mzozo usio kifani, ambapo mfumo wa mashirikiano ya kimataifa upo hatarini kuliko muda wowote mwingine tangu kuundwa kwa Umoja wa Mataifa. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alisema hivi sasa uhasama baina ya mataifa makubwa ni wa hali ya juu kabisa, na akaonya juu ya uwezekano wa vita kutokana na uvamizi ambao hakubaliki na ambao ni kinyume na mkataba wa Umoja wa Mataifa.
Russia's invasion of Ukraine in violation.
Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine unaovunja mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa unasababisha mateso na fadhaa kwa nchi hiyo na watu wake, na unaongeza mzigo kwenye uchumi wa dunia uliokwisha paraganyika kwa janga la Uviko 19.
Mataifa 27 ya Umoja wa Ulaya yalitoa pia tamko lao muda mchache kabla ya kuanza kikao hicho cha Baraza la Usalama jijini New York, ambapo mkuu wa ujumbe wa umoja huo Olof Skoog alisema lazima jumuiya ya kimataifa ichukue hatua madhubuti kuhakikisha kwamba waliohusika na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu nchini Ukraine wanawajibishwa.